Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba mgomo wa wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa Kenya umemalizika. Wanasema chama cha wafanyakazi wa mamlaka ya safari za ndege kimeridhia kumaliza mgomo na kurudi kazini baada ya mgomo wa siku nzima ambao ulisababisha kukwama kwa shughuli za ndege nchini humo. Chama cha wafanyakazi wa mamlaka ya safari za ndege kimeridhia kumaliza mgomo na kurudi kazini baada ya mgomo wa siku nzima ambao ulisababisha kukwama kwa shughuli za safari za ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Nairobi. Hatua hiyo imetangazwa na katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini Kenya, Francis Atwoli, ambaye amesema kwamba wafanyakazi wa mamlaka za safari za ndege pamoja na serikali wamekubaliana juu ya kusitishwa kwa mgomo huo. Kuanzia siku ya kuamkia Jumatano, shughuli zilikwama katika uwanja huo huku wasafiri wakibakia hawana la kufanya baada ya safari nyingi kufutwa na kucheleweshwa. Wafanyakazi wa uwanja huo walianzisha mgomo huo wakishindikiza serikali ifute mpango wa kuipatia kampuni ya Adani kutoka nchini India mamlaka ya kudhibiti uendeshaji wa uwanja huo kwa miaka 30. Mamia ya wafanyakazi katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta katika jiji la Nairobi waligoma wakipinga mkataba kati ya serikali pamoja na mwekezaji wa kigeni. Ndege nyingi zimeahirisha safari na kufanya mamia ya abiria kukwama katika uwanja huo. Serikali ilisema kwamba mkataba wa ujenzi pamoja na uendeshaji ambao ulifikiwa na kampuni ya Adani ya nchi hiyo ya kutoka India ungeshuhudia ukarabati wa uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta na upanuzi zaidi wa njia za kurukia na kutua ndege kwa makubaliano ya kampuni hiyo kuendesha uwanja huo kwa miaka 30. Chama cha wafanyakazi katika viwanja vya ndege vya Kenya kilichoitisha mgomo huo kilisema kuwa makubaliano hayo yatasababisha upotevu wa ajira na huduma duni kwa wale ambao watakaobakia. Wanasema mnamo siku ya jana shirika hilo lilitangaza uwezekano wa kuchelewa ama kuahirisha. Shirika la ndege la Kenya Airways mnamo siku ya jana Jumatano lilitangaza uwezekano wa kuchelewa ama kuahirisha kabisa safari za ndege kwa sababu ya mgomo huo. Wiki iliyopita wafanyakazi katika uwanja wa ndege walitishia kugoma, lakini mipango hiyo ilisitishwa ili kusubiri majadiliano pamoja na serikali. Muungano huo ulisema mgomo huo utaendelea hadi serikali ifutilie mbali mpango wa kukodisha uwanja wa ndege kwa kampuni ya Adani Group ya India kwa miaka 30 badala ya uwekezaji wa dola bilioni 1.85. Ada za mizigo pamoja na abiria kutoka katika uwanja wa ndege huchangia zaidi ya 5% katika pato la taifa ya nchi hiyo. Chama cha wanasheria nchini Kenya pamoja na tume ya haki za kibinadamu walifanikiwa kuishawishi mahakama kuu nchini humo kuisimamisha kwa muda mpango huo na hoja kwamba makubaliano hayo hayakuwa ya wazi. Kule nchini Nigeria tunaambiwa kwamba jaji Nigeria amewapa dhamana watu 10 walioshtakiwa kwa uhaini. Jaji mmoja katika mahakama ya Nigeria amewaachilia kwa dhamana watu 10 waliokuwa wameshtakiwa kwa kosa la uhaini na kula njama ya kuchochea uasi wa kijeshi. Jaji mmoja katika mahakama ya Nigeria amewaachilia kwa dhamana watu 10 waliokuwa wameshtakiwa kwa kosa la uhaini, kula njama na kuchochea uasi wa kijeshi kufuatia maandamano ambayo yalizuka mwezi uliopita nchini humo ya kupinga ongezeko la gharama za maisha. Jaji Emeka Nwite amewapa dhamana wanaume 9 pamoja na wanawake wawili kwa kutumia mamlaka yake baada ya kujiridhisha kutokana na tathmini aliyoifanya. Watuhumiwa hao wote wamekanusha mashtaka ambayo wanakabiliwa nayo. Wanigeria waliandamana siku 10 mwezi uliopita kulalamikia mfumo wa bei ambao ulisababisha hali ngumu ya maisha kwa wakazi wengi. Maandamano hayo yalishuhudia maelfu ya watu wakiingia mitaani, lakini yalidhibitiwa na vikosi vya usalama vilivyotawanywa katika miji ya nchi hiyo na takribani watu 13 waliuawa. Moja kwa moja tuende mpaka nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba mawaziri wa Uingereza pamoja na Marekani wameapa kuisaidia zaidi Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa Uingereza David Lammy wameahidi kuisaidia Ukraine hadi itakapopata ushindi katika vita vyake na Urusi.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa Uingereza David Lammy wameahidi kuisaidia Ukraine hadi itakapopata ushindi katika vita vyake na Urusi. Wanadiplomasia hao wa ngazi za juu kabisa wamesema ziara yao ya pamoja mjini Kiev inatuma ujumbe mzito ambao unaonyesha kwamba wanataka kuyaona mafanikio ya Ukraine na wako tayari kuisaidia ili isimame yenyewe kijeshi, kiuchumi na kidiplomasia. Blinken pamoja na Lammy wamefanya mazungumzo na mwenzao wa Ukraine mjini Kiev. Ziara ya viongozi hao inafanyika wakati Ukraine ikizidi kuyashindikiza mataifa ya magharibi kwa ujumla wake kuiruhusu kutumia makombora ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Na wakati huo huo tunaambiwa kansela wa Ujerumani Scholz ametetea sera yake ya serikali yake kuhusu uhamiaji. Kansela wa Ujerumani ametetea sera ya serikali yake kuhusu uhamiaji mbele ya bunge mjini Berlin siku ya jana na kusisitiza kwamba nchi hiyo inahitaji kuvutia wafanyakazi wa kigeni wenye ujuzi. Kansela huyo amesema hakuna nchi duniani yenye idadi ndogo ya wakazi ambayo inaweza kuwa na ukuaji wa kiuchumi, na huo ndio ukweli ambao unabakia Ujerumani kwa sasa. Anasema matamshi hayo ya kansela ameyatoa katika kiwingu cha mvutano na mjadala mkali ambao ulipamba moto bungeni kuhusiana na suala la sera za uhamiaji pamoja na waomba hifadhi. Alisema uongozi sio kupanda kizuizi na kutoa mapendekezo ya lazima kwa kuonesha ubabe. Uongozi ni kubadilisha mambo na kuwa na uwezo wa kushawishi watu wako kufikia mwafaka wa pamoja. Huo ndio uongozi, Bwana Friedrich Merz alisema. Kiongozi huyo wa Ujerumani amemkosoa kiongozi wa upinzani katika chama cha siasa za wastani za mlengo wa kulia cha Christian Democrats Union, akisema kwamba unaupa nguvu upande wa kisiasa kali za mlengo wa kulia kwa kukataa kuingia katika mazungumzo na nia njema ya kuhusu mabadiliko ya kweli ya kisera. Sudani Kusini kule tunaambiwa kwamba nchi hiyo kuanzisha haki ya mpito baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir hivi karibuni atasaini miswada miwili ambayo inalenga kuanzisha vyombo vya sheria vya mpito. Miswada hii ambayo imepigwa kura bungeni wiki iliyopita inatoa fursa ya kuundwa kwa tume ya ukweli ya maridhiano pamoja na mamlaka ya fidia ya kudumia ambao ilinyimwa haki. Taasisi zote mbili zinapaswa kuzungumzwa na kuchunguzwa uhalifu na ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao ulifanywa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kutoka mwaka wa 2013 mpaka 18. Kuanzia mwaka 2018 makubaliano hayo yalikomeshwa vita vya wenyewe kwa wenyewe yaliyotoa uundwaji wa vyombo vitatu vya haki vya mpito: tume ya ukweli wa maridhiano pamoja na mamlaka ya malipo ya fidia vingeundwa mwaka wa 2020 baada ya kuanzishwa kwa serikali ya mpito. Afadhali kuchelewa kuliko kutokufika, Oliver Moli, msemaji wa bunge, alisema wiki iliyopita. Kwa waathiriwa, hii ni hatua kubwa mbele, lakini bado kuna mengi ya kufanywa. Kwanza, kamati za bunge bado zinahitaji kuainisha maelezo machache kuanzia na kipindi ambacho vyombo hivyo viwili vitalazimika kuchunguza, kwa mujibu wa shirika la kimataifa la haki za kibinadamu la Amnesty International. Wanasema miaka 10 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani Kusini vimegharimu maisha ya watu takriban 400,000. Shirika hilo limeandika dhuluma nyingi kuanzia mauaji hadi kuajiri watoto katika makundi ya wapiganaji, ikiwa ni pamoja na mateso pamoja na unyanyasaji wa kijinsia.